So mimi nashukuru Mungu sana. Let me put it in Kiswahili so that even my guys wale wa chini watanielewa. I want to thank God for this victory. I want to thank you Kenyans, those who used to believe in me, for praying for me, kwa kuniombea. Na watu wajua kuna difference between corruption na kuwekelewa. Kuna kesi zinakuwaga ama zilikuwa instigated politically kwa sababu mtu fulani utakiwi unachorewa, na kuna kesi ambazo watu huiba, yeah? Sitataja majina, but kuna cases governors wanaiba, but kuna cases ambayo governors who mean well. For example, kesi yangu mimi, I was really fighting corruption, but at some point corruption fought back. Nikaitwa mwizi, nimesuffer sana kwa hii miaka 6, sana sana sana. So I just want to thank the judiciary first kwa sababu ya justice ile wamedeliver leo, na law should not be applied selectively. Na watu sio sana kesi imeenda vibaya pande yangu nianze kulaumu judiciary. Hapana, there are judges who follow the law, who follow the facts za each and every case. Na in my case, naweza sema ni situation ambayo the innocent are the ones being accused by those who are corrupt. Kuna difference hapa kubwa sana. Mimi hakuna family member yangu yote nilipatia kazi ya kufanya kwa kaunti. Siku abuse my office, sikuiba pesa ya development, but kuna governors, sitataja majina, ambao walipoingia wali abuse the office, wakajipatia kazi kama ni barabara, wakapewa watoto wao, bibi zao, proxy zao, wao wenyewe wakiwa directors kwa kampuni zile ambazo wanafanya kazi na county, waka abuse power by kujitafutia kazi kwa their procurement people, nipatie kazi hii, pea bibi yangu hii, pea mtoto wangu hii. Waka abuse office by kuongeleshana na their juniors, the CECs finance, the chief officers, kuambia lipa. That is abuse of office. Na wakishajipatia kazi na familia zao, pesa inatoka county, barabara ndio wanafanya kazi wanafanya, but zinakuwa exaggerated. Pesa inatoka kwa county, inakuja inalipa project fulani ambao family members wako wanafanya hiyo kazi kwa ile kampuni wewe umewapea. Hiyo pesa inafuatwa na kitu inaitwa paper trail. Mnaenda mnanunua nao properties, mna invest nayo, that is corruption. Yeah, sitaki kutaja majina, that is corruption na huwa inafuatiliwa. But my case is very different. Sijajipea mimi kazi, sikupea bibi yangu kazi, sikupea watoto wangu kazi, sikupea any of my friends or relatives kazi. Ni watu tu walikaa mahali fulani, the former dictator, wakaita mawaziri wakamwambia hapana, we must remove Sonko. Ikaletewa jeshi, maminista wangu wakuwa intimidated, well, they were forced bring any fake case ya huyu mtu tumsukume. However, I don't want to go into the details because there is a case that is still pending at the lower court. I want to thank the High Court, I want to thank the judiciary for this victory. Na mimi, this is not my victory. This is your victory, Kenyans. This is your victory. Kwa sababu mimi pesa yangu mingi ile nimetafuta na jasho yangu, nimezoea kusaidia watu na si wanyonge peke yake. Watu wale wamekwama, the economy is bad, eh? Maisha ni mingi. Naona watu kwa comments walikuwa wanasema hati nimesema two term. Hakuna mahali mimi nimesema two term. Nowhere. Hakuna mahali nimesema two term. I just want to thank God, thank the judiciary, and to thank you Kenyans, especially my fans, for praying for me.
Shida. Nikisema tu kama kuna shida.
Yes.
Thank you.
Aluta continue, tutaendelea kuomba Mungu. Yeah. Hatutatukana mtu yeyote yule, hapana. Hapana. Yeah. We thank everybody.
Hakuna shida, hiyo ni Wakenya wataamu.